Rachel Saidi, Queen of Beauty, mama, uzuri wako unanichanganya, Rachel kipenzi cha watu, wewe kwangu ni wa maana, Rachel the lady boss, uzuri wako unanichanganya, Rachel kipenzi.
Kuna mara nilikuwa nafanya, niko na assessment, naenda kwenye ile computer lab alinionyesha. That was like our meeting place, computer lab. It was a computer room in Macmillan building. Pale every time nikienda pale, I have my assessment, he will come and visit me from there. Ataniletea vitabu if ni vya mavocabulaire, if it's how to write your essays, if it is references that you need for your essays. Hata kama yeye alikuwa na study alikuwa na a pharmacologist, alikuwa into medication, nilikuwa into social science. Unakuta tu kwa watu wawili hatufanyi hata vitu ambavyo viko na ukaribu wa aina yoyote, but he will sacrifice everything to just make sure your assessment are done on time, they go well prepared and well submitted, even though he knows nothing of what he's doing or saying. He'd rather make a fool out of himself, like he's educating you. He will just come sometimes for an hour, iko na kueducate tu about relationship, iko na kufundisha tu kuhusu maisha, iko na kuambia tu if you take this one, it will do your body like this one. If you do this, Rachel, this is what will. I remember wakati nilimwaga, "I'm going to see this man in Canada, so what do you have to tell me?" That day tulikaa tukaongea, akanishauri, akaniambia vitu vingi sana kuhusiana na maisha, akaniambia vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano, vitu vingi ambavyo I can't even reveal here because they're so deep and personal to me. Na ndio maana I feel like I'm heavily affected. I even remember when I used to live with my brother, we were not driving. Na mimi na mdogo yangu, we were all not driving. And then sometimes chakula kitaisha ndani and alafu namwambia the food is finished, nahitaji kwenda shopping. Hata kama alikuwa na kazi ya kufanya hiyo siku, atacancel shift yake, anakuja tu akupeleke sokoni, ahakikishe kuna chakula ndani, ahakikishe mko sawa ndani, everything is fine. Yani he was more than just a friend. He was a brother, he was a mentor, he was just someone ambaye alisacrifice maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine to be happy, and that's why kifo chake kikani impact sana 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 sana, nikashindwa hata kujielewa. God, why unakamata watu wazuri mapema, unaacha watu ambao wanatusumbua vichwa wanaendelea kuishi? Unaona, so since kifo chake kimetokea, I am not myself because I feel like a part of me ilipotea. This the same guy will come to me, ananiambia, "Oh, let's go out on a dinner, let's go out for movies," cause mimi sikuwa mtu ambaye anapenda kutoka sana, niko mtu ambaye anapenda kukaa inside sana. So hiyo maisha yangu hivyo alikuwa try kuiepusha, kwa sababu wakati unaishi peke yako, wakati unaishi alafu uko mtu wa kujifungia ndani, unakuwa mtu mwenye mawazo sana. So he was trying so hard kuhakikisha niko outside, siko na focus, siko nafikiria sana au siko into deep stress. So alikuwa na try his best anitoa out of that situation. Newcastle nzima nimetembea kwa sababu yake. Yeye amejitolea kunionyesha around, this is where you come and do this, is this where you go and do this, oh my God, it was just way too much. But all in all, I'm so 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 grateful. Sikumalizia story ya ile ya kwenye basi ya kusema kama alivyoniintroduce pale kwa watu eti "This is my wife." Yeah, nilivyointroduce hivyo, "This is my wife," tukafika kule kwenye Tari High School, tuka perform together. Akasema, "Oh my God, I didn't know you can dance like that. I'm a whole legend, but I feel like, oh, you're coming to replace me. You're not taking my place." I said, "I'm not interested in taking your place. I was just dancing. It's normal. Me too, I dance. I'm a dancer as well. You did not know. If you didn't know, you have a competition on your way." So from that day, we became very close friends, as you can see. And then akadiscover one day alikuwa at my house, and then mamangu akaniita Daki. Mama alivyoniita Daki, akasikia, akasema, "Hey, kumbe jina lako Daki. That's your traditional name." I said, "Yeah, that's my traditional name." Akasema, "Okay, from today, your name was Rachel on my phone. I'm going to change it to Daki." Nikasema, "That's fine. You can change my name. You can call me that name if you want to." So out of everyone in Mwibulaya, he was the only person ambaye alikuwa ananiita Daki. Alikuwa ananiita Rachel or whatever. Let me tell you something. Huyu guy ambaye alikufa is the guy is the person behind name ya First Lady. Kama leo unanijua kwa jina ya First Lady, is the person ambaye alifound your name. One day nilikuwa kwenye African shop fulani pale Mayfield, nilikwenda kutafuta vitu fulani. Nilivyokuwa pale nikasikia mtu ananiita First Lady. Sasa mimi nikasema, huyu First Lady nani? Nikaangalia mshop, Hamna mtu mwingine. Nikauliza auntie, "Are you calling someone else?" Akasema, "No, I'm calling you. Me, my name is Rachel." Eti, "I know, but your name on someone's phone that I know, your name is saved as First Lady." Nikasema, "Who?" Akaniambia, "Your friend Abu, your name is First Lady. So he has asked us to call you First Lady for some reason." Nikasema, "La, why?" Eti, "You go and ask him." So I said, "Okay, I will ask him." One day nikakutana naye tena, tulikuwa kwenye Newcastle Beach, kulikuwa imwa kuna kwa imwa view fulani. It was at night hivi tu, tulikuwa sema let's go for a ride. So we drove there at the ocean pale Newcastle, hapana kuba beach, ilikuwa somewhere there in Newcastle. Tukaenda pale. Sasa mimi nikakumbuka, nikasema, "Hey, I remember something. Did you tell anyone about me and you, and did you say something to do with this name I'm hearing, First Lady?" He says, "Yeah, I tell people to call you First Lady." I ask him, "Why?" "Because you are my first lady. You are the first woman that I've loved ambaye anipendi. I mean, for good reasons. And you are the first lady. It's hard to get, man. No matter what I'm trying to do, it's hard to get you." So nikasema huyu moya huyu anicomplicate akili. So she has to have this particular name ambaye itamtofautisha, itamtenganisha na watu wengine. And then I saw just First Lady suit you very well, because then I look at your qualities, the way you are, nikasema, nah, hii name ina sit with you perfectly. So I gave you that name. Even to my mom, I introduced you as my first lady. And then my mom told me like, "Oh, that's someone's wife. She's taken Abu, you need to behave." I told my mom, the man has not officially married this woman. Maybe by any chance she might fall in love with me, then I might be the like man, and then naoa huyu mtoto mwanamke. So that's why you are the first lady. So from today you have to know your name is no longer Rachel. I will call you Daki, but just know First Lady is also your name. Basi hiyo name akaendelea kunitaita nayo Newcastle, mtu mwingine akawa ameshika, basi jina ya First Lady ikawa imevuma like that mpaka leo nyinyi wote mnajua kama vile First Lady, lakini founder wa hiyo name ameshafariki. And it's very, very, very sad to know that hiyo name iko pale, and every time you think about it inakukumbusha kumuhusu yeye, and it's sad. And then unakuta there's nothing you can do about it, life imeshamchukua. But the sad moment for me ilikuwa the day alinicall iko hospital, ko hoi, because I remember the last time mimi naye tulikaa chini tuka have a conversation ilikuwa mu 2019 actually. Ilikuwa 2019 mwezi wa pili, nilikuwa niko shopping center pale Jesmond, akaja akanikuta pale, tukawa tuko tunaongea hivyo, anaumwa iko hoi, tukaanza kuongea, tukaanza kucheka, we nikamwambia mimi narudi nyumbani kesho, na kama sikukuona tena ugue pole, nitakuwa nakujulia hali kupitia simu na vitu kama na vile. Basi nilivyoacha mwenzangu hivyo, mwezi wa tano akawa amenipigia simu before nilienda Canada in 2019, kwa sababu ndo nilienda Canada, yes, 2019. Akanipigia simu, "Rachel, mimi naumwa." Pigia simu kwa hospital after operation yake, "Rachel, mimi naumwa." Mimi nikamwambia, "Unaumwa, shida ni nini?" Akaniambia, "Only my family members wanajua hicho kitu, but because you are very close to me, unahitaji kujua kweli, kwa sababu leo na kesho nikija nikafa, you have to know kitu gani kiliniua." Sawa, nikamwambia mimi nakusikia. Alivyoanza kulia, nikaona machozi yanaanza kunitoka, nikasema Mungu wangu, kichwani mwangu tu nikaguess what it will be. Nikasema kwa mtu kulia hivi bila hata kuanza kutoa neno, na I just said, I know this guy yuko na cancer for some reason in my heart. And boom, akafungua mdomo wake akaongea peke yake, akaniambia, "Oh, niko na hivyo tena." Nikasema, "Abu, for how long and why on earth did you hide these things from me?" Akasema, "Oh, I didn't want to stress you out." Unajua yeye alikuwa overprotective, atakuwa iko napitia through hell, hata kuambia chochote. He will go through hell, he will not tell you nothing. Hataka kama iko sawa, atakuongelesha kama iko sawa. Sasa unajiuliza mtu gani? Lakini ukiona mwenzako unamwona kabisa naumwa, unajitahidi tu hivyo tu ku just say I'm okay, na wewe unasema sawa, kama uko sawa, let's just deal with you yako, I'm okay. Basi alivyoniambia hivyo, hiyo simu ilienda for 2 hours tu, ikakuwa simu ya kilio.
Tukaanza kukumbushana gisi maisha, gisi tulikutana, mangapi tuliyafanya pamoja. Akaniambia, "Rachel, I'm going to die soon, anytime naweza nikafa, and please if nikikufa ujitahidi look after yourself, na ujitahidi nikikufa I want you to still love that man because of that man ndio maana ulinikataa. So kwa sababu ulinikataa kwa sababu ile mwanaume, nataka umpende the same way labda ungenipendaga if you gave me a chance. But since I won't be around with you kuona siku utaolewa na vitu kama na vile, I just want you to love this guy for me. And kama kuna kitu ambacho labda nimekifanya wrong wakati tuko tunaishi, nitaomba unisamehe, maana niko naongea na wewe kwanza, anytime naweza nikakutoka, na ndio maana niliona nikupigia simu nikujuze tu mimi nitakufa." I said, wow. That moment I didn't know what to do. I didn't know how to react. I was just there. Just there. Kwenye kitanda chake cha hospital kabisa, tu kwenye video call kama mtoto akijigeuza kushida. Daktari akaja akanikata kwanza kidogo, then he called me back again, tukaendeleza maongezi. Nikamwambia I'm traveling to Canada, I'm going to see the man. Akasema again? I said yes, I'm going to see him again. Akasema sawa, just be safe when you go there, try to be safe if you can and make sure you come back safe. Nikasema okay, I'll go. When I come back, I'll pass by Newcastle, niache na kuona. Na kweli nilivyoenda June, tuliongea May, June nilikuwa niko kwenye safari, nikaenda Canada kwenye harusi ya mjomba wangu, nikawa nimeenda. Nilivyoenda kurudia, nikarudia kupitia Sydney. Bahati nzuri kama ni Mungu waka cancel flight yangu on that day. Nikasema good, naenda kulala Newcastle. Oh, nitapandia ndege Newcastle so that nipate opportunity ya kupitia wapi, ya kupitia kumwona Abu, then nitapanda ndege ya jioni ya saa 2 usiku ya Newcastle. Basi nikawa nimefika Newcastle mida ya masaa 7, nikaanza kutafutana na mtu gani atanipeleka kwenye iko, nikakosa. Nikampigia yeye mwenyewe simu, nikamuuliza uko wapi, akasema niko Mara Hospital. I'll ask one of my brothers to come and get you so that nikuone, tuonane, tukuongee, blah, blah. I said okay, sawa basi utanijuza kama watakuwa available or not so that nijue kama I'll be able to see you ama hapana. You know, at some point I wish I took Uber to go see him. But hiyo siku the devil did what he did. Hela zote ambazo nilikuwa nazo, guess wali cancel flight yangu, ikabidi ni book another flight on the spot, and I had no money on me. I didn't even have money to catch Uber from where I was to go to see him at the hospital. It was that bad. So mi nikampigia simu nikamwambia naona kukuona haitawezekana, inabidi saa mimi niende, maana saa za kwenda ndege saa zinaenea, acha mimi nirudi nyumbani, lakini take time to come see you wakati siku Mungu ataruhusu nitakuja kukuona, lakini itakuwa very very soon. Nilivyosema very very soon, mipango ikaanza kuingiliana. Anakwambia oh, nishakuwa nyumbani, niko sawa, I'm fine now, kila kitu kishakuwa sawa. Wewe unasema okay. Mnaendelea tu kuongea kwenye simu, lakini alikuwa anaenda through hell. Hata na mahusiano yake na huyu girlfriend wake alikuwa anaenda through hell. Akaniambia kila kitu. Kuna maana ananiambia, "Rachel, just pretend to be my girlfriend so this girl will leave me alone. Eh? I'm tired." Nasema hey, Yesu wangu, it's to this level ya kwanza mimi kupretend kwa girlfriend wako. Mimi nasema sumwache mtoto mwanamke we nini? Eti mtoto mwanamke amening'ang'ania na familia naona gisa alikuwa na mimi gisa ngana tuzo labda ndo atakuwa mke wangu nini na yeye. Akasema sawa, hapo umekoma. Kwa sababu tulikuwa tunatania sana sana, nikasema si ndio kenye ulitaka? Akasema oh, it's all your fault. Unajua if you are the one hivi ningekuwa nilishaoa. You know, sometimes I sit and I think like, what if I said yes to this guy? Angekuwaga angala alive ama hapana? What if I said yes na nikazaa na huyu mtu? Kwa hiyo ningekuwa widow at this age. Mi nikasema basi Mungu ana makusudi yake ya kumake moyo wangu mgumu ku fall in love with him. Mind you, this guy, kila Congolese girl my wife, alikuwa a legend. Tulikuwa tunamuita legend. Kwenye mpira yupo, kwa wanawake ndio sisemi, mziki hivyo hivyo. He was just this guy ambaye aliona mkubwa ni rafiki, mdogo ni rafiki, hakuchagua kabila, hakuchagua miaka, aliongea na kila mtu sawa sawa.
And that's one thing nililove na kuappreciate about him. Ni mtu alijisacrifice kwa sababu ya watu wengine. And that's one thing kweli waga na admire mpaka leo about him. Na waga kitu kimoja waga nashukuru Mungu. Hey, wait. We used to go shopping. When I go shopping, niko na pesa zangu, niko na plan kupay. No, not your useless friend that you have. Your friend will see you go broke in front of you. This my friend. If I want to pay with my own money, will say, "No, you don't have to pay. I will pay." And don't feel guilty because someone is paying for the things ambazo wewe uta use. And I said, "No, Rachel, you don't have to feel guilty. Wakati unatembea with a gentleman, I have to act like a gentleman. I don't need your money. You will use your money for something else. But for now, you're not paying, I'll pay." Basi ikawa hivyo. But one thing I learned about these things ni kusema kama appreciate watu wako wakati ungali na muda wa ku appreciate. Washukuru wakati ungali na muda wa kuwashukuru. I remember when we had our fight. Ai, this guy alikuwa na react kama vile mwanamke. Ndio namwambia wewe unakuwa na reaction kama vile za wanawake. Eh? Ukifanya kidogo mwambie la daki. Anasirika anasema, "Eh, sasa wewe nini? Ukikuwa na react kama kibebe like this, like what do you expect?" And then one day I ask him, unanizidi miaka ngapi tuone? Miaka 6, 7. Miaka 6, 7 ya kuzaliwa. Why are we friends? How did we even become friends? Eti aseme your nonsensical brain ndio ilituma sisi tuna become friends. I don't know how I end up in this position with you in the first place. I don't know how it happened. Make asema, "You don't know how it happened. Make it, let's break off this relationship." Akasema, "You start. If you're able to do it, I'll be able to do it." Ah. Yaani ulikuwa ukikuwa around him unacheka cheka kama vile pumbavu fulani, you know, you just laugh. You're living your best life. Ya kukuwa napenda mtu akustress, mtu akusirika sirika, ukae kuwa na hapana. Alikuwa anapenda unaishi, you're happy. If things are not going your way, anakuambia things are going to be okay, God will provide, moja mbili tatu. Now that's something I'm very, very, very grateful for. And honestly, namwombea Mungu popote alipokuwa apokee roho ya marehemu. He deserves in heaven because anahitaji kupumzika. Aliumwa na nani kwa muda wa miaka 2 na kitu, kama sio miaka 3, because I remember yeye alianza kuumwa since 2016. I do remember because nilikuwa ningali namaliza high school, nilikuwa ningali naanza university pale ndio nilikuwa actually ningali mwezi 12, so that was 2015. Nilianza kumuona na madhaifu then, but hatukuya take serious because yeye mwenyewe hakutake serious. And then nilikuwa nafanya kwenda kumvisit, unakuta mwenzako haiko sawa, then I think it's just itaisha, blah blah blah, vitu kama na vile, because alikuwa anaona tu kila kitu kiko kawaida. So guys, that's the reason why mimi I've been away. I lost a friend ambaye alikuwa very close to me. I lost a friend ambayo alisacrifice maisha yake kwa sababu ya maisha yangu. My education was his number one priority. And I remember for my graduation even, nilienda kwenye alizikwa, nikashika pictures there because aliniambiaga siku ya graduation yako nitakuwa mimi na baba yako tu, sitaki mtu wa tatu ambaye atakuja, itakuwa only the two of us ndio tutaenda pale. Me I said okay, since this day my father is only here, nitaenda kwenye kaburi yake pia nishike picha pale, nimwambie tumemaliza masomo, ile degree ambayo tulikuwa tunatafuta kati ya mimi na wewe ndio hii hapa imepatikana, na asante kwa kila ulichokifanya katika maisha yangu. That's how it was. Now that's what happened, and that's what has been hitting me up all this time. So I was going through depression moment in my life. I'm depressed, and I don't think it's gonna be easy for me to get over this, but I need to try my best because there's too many things happening at once in my life and I cannot handle the pressure. That's why sipendi kuwa kwenye kamera sana sana. Mtaona, "Hey, Rachel amenenepa, Rachel amefanya hivi, Rachel." Ah, man, it's hard, it's tough to be here, but naomba tu Mungu anipatie nguvu ili niweze kurudi tena, tuendelee kuwasiliana. Unasikia hata leo naongea na sauti ya chini na tofauti kidogo, ni kwa sababu ya hivyo tu. Hizi zote siku hivi sina nguvu tu, niko mdhaifu sana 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 tangu Novemba mpaka hivi sija find my ground yet. Kwa hiyo that's the main reason why I have been away. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Nawashukuru, nawapenda kwa upendo wa dhati, na tutazidi kwa wakati mwingine. Nafikiri hivi sasa tumerudi kuanza kufanya video zetu kama kawaida. Bye for now.
Rachel Saidi, Queen of Beauty, mama. Uzuri wako unanichanganya, Rachel kipenzi cha watu, wewe kwangu ni wa maana, Rachel zele.
Lecho.